Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zilizonyesha leo katika jiji la Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya barabara kujaa maji kutokana na mifereji kuziba, huku magari yakionekana kupita kwa shida, ambapo baadhi ya barabara ikiwemo ya Bagamoyo katika eneo la Mbezi Samaki, askari wa usalama barabarani walilazimika kuyaamuru magari kutumia njia moja. Kurasa leo imeshuhudia eneo hilo likiwa limezingirwa na maji, ambapo baadhi ya wakazi wa Mbezi waliongea na Kurasa wamesema tatizo hilo limekuwa likijirudia mara kwa mara mvua zinaponyesha, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa wananchi na magari yanayotumia njia hiyo.
Hii hali yani imekuwa kero kwa sisi wakazi wa Mbezi Beach Samaki. Maana kila siku mvua inaponyesha inajirudia. Maji yanapita juu ya daraja, magari yanashindwa kupita, foleni ndio kama hivi. Serikali naomba iangalie kwa hii hali ilipo hapa Mbezi Beach. Wakazi wa Mbezi Beach tunapata shida kwa ajili ya maji.
Hii hali ni mbaya sana. Hali si nzuri kwa hali na mvua zinazoendelea kunyesha, wanaoendelea kukaa karibu na maeneo haya inabidi wakae umbali mrefu.
Na mnafikiri hii hali inasababishwa na nini?
Hali kutokana na mitaro mifupi na mporomoko.
Hii hali kwamba inajirudia ni mara kwa mara. Ilishawahi kutokea mwaka juzi mpaka wananchi wakawa wanafanywa kubebwa maeneo haya hapa. Wanavushwa na wananchi wenzao, wanatoa pesa. Lakini serikali wanaona wanashindwa kufanyia manani yao. Limejirudia tena kwa mara hii ya leo hii mpaka magari kwa lazimikia hapa, wananchi wanaingia kutoa magari wanapata pesa. Kama serikali kweli, kama serikali inashindwa kutengeneza barabara kama hii hapa hivi.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia kufungwa kwa eneo la machinjio lililopo Kimara Suka, baadhi ya wafanyabiashara wa nyama wamelalamikia vitendo vya rushwa vinavyofanywa na maafisa wa afya ambao wamekuwa wakifika katika eneo hilo kwa lengo la kuruhusu machinjio hayo kuendelea kufanya kazi. Wakiongea na Kurasa katika eneo hilo, wafanyabiashara hao wamemuomba waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi kufika katika eneo hilo ili kufikisha kilio chao kwake kutokana na sasa kuwepo kwa ng'ombe katika kipindi cha siku 4 bila ya kupelekwa malisho, jambo ambalo amesema ni hatari kwa mifugo hiyo kiafya.
Ninajua kwamba kuna harufu ya rushwa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia watu wa kutoka Pugu wakiwataka wachinjaji walioko hapa wapeleke fedha zao kule pamoja na cha juu. Lakini wapo watu wa manispaa, kwa maana ya afisa afya, naye ameungana na watu wa wizara, ili hali akitambua kabisa kwamba sisi ndo tunategemea mapato kutoka kwenye machinjio hii. Kwa hiyo tunamtaka afisa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni awabadilishe maafisa afya, abadilishe maafisa afya wanaosimamia uchinjaji hapa.
Hizi sheria badala ya kuondoa kero kwa watu zinaleta kero. Leo kuna watu zaidi ya 600 400 hapa wanafanya kazi hapa. Siku ya tatu leo hawajafanya kazi. Na unaona ng'ombe zingine unaambiwa zimeanza kufa na njaa, na zingine ndio hizo zinapakiwa zinarudishwa. Hakuna uchungaji.
Hapo mara kwanza ilikuwa tunafanyia biashara kule Mbezi. Baada ya kufanya pale, kaonekana bwana tulikuwa tunafanya biashara. Alafu ilikuwa tunachinja pale bila taratibu, ikatuweka hapa kwa sheria maalum. Baadaye ikaja siku moja kaja kusimamia hapa akasema toeni 800,000. Ile hela tumetoa na hamna karatasi yoyote. Juzi kama imepita siku jana, ikaja tena hapa. Tumepeleka hela kule Pugu. Ikaja kuchukua 300,000. Ikasema na faina na hela kuweka gari mafuta 75,000 tumempa. Kwa hiyo hamna karatasi, ni wizi tupu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania TADWU kimeiomba serikali kutoa kauli itakayosaidia madereva kusitisha hatua yao ya kutofanya kazi ifikapo tarehe 18 mwezi huu kabla ya kufanya mkutano mkuu wao wa tarehe 17 mwezi huu. Mwenyekiti wa TADWU Bwana Shabani Mdem ameiambia Kurasa leo kwamba madereva wamechoshwa na wamiliki wa magari pamoja na serikali kwa kutowaeleza madereva ni hatua gani mpaka sasa wamefikia katika madai yao ikiwemo yale ya mikataba ya kazi.
Tarehe 17 sisi kikubwa ni kwamba tunapeleka mrejesho kwa wadau. Kwa hiyo kile ambacho watakipokea wadau ndicho watakuwa wamekusudia wadau, sio sisi. Kwa hiyo niiombe serikali iangalie namna ya kukaa na kuangalia, kwa sababu swala hili tusije baadaye, kwa sababu bado tuna muda mkubwa. Tarehe 17 ni parefu. Hali sio nzuri, madereva wamechukia, madereva wamechukizwa, tumepoteza muda zaidi ya mwaka mzima kwa kitu ambacho wao walikuwa wanajua hawawezi kutekeleza.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na